Dada, shikamoo. Karibu.
Najua fika wewe na mdogo wangu ni marafiki wa kushibana. Sasa ninachotaka unieleze ni kitu hiki kimoja. Zuri na bosi wangu Chiko, kuna kitu gani kinaendelea katikati yao? Kwa sababu najua kabisa la Zuri lako la kwako la Zuri. Nieleze kwa umakini tena, uanzie A up to Z.
Dada, kiukweli mimi sijui chochote kuhusiana na Chiko na Zuri. Haki ya Mungu vile. Sijui chochote.
Tatiana, mimi sio mtoto mdogo. Kwa nini sijauliza watu mtaani huko? Nimekufuata wewe moja kwa moja. Hebu niambie ukweli.
Dada, nakwambia ukweli, mimi sijui chochote kuhusiana na Zuri na Chiko. Ningekuwa najua ningekwambia, nisingekuficha chochote. Zuri sasa hivi ni msiri, ananiambia kila kitu. Naomba unielewe dadangu.
Unataka nikuonyeshe upande wangu wa pili? Unataka nifanye nini ili uongee? Nieleze ukweli. Usitaki nikufanyie kitu kibaya, ongea.
Basi sawa dada. Mimi nakwambia kila kitu, lakini naomba uniahidi huwezi kumwambia Zuri. Unanihakikishia? Ukweli ni kwamba Zuri aliniambia kila kitu kuhusiana na Chiko, wana mahusiano. Lakini pia aliniambia kwamba wewe hapo umeingilia penzi lao. Kwa hiyo alikuwa anahofia kukuambia kila kitu. Na aliniambia
Basi. Inatosha Tatiana. Kwa haya ulionieleza yamejitosheleza. Sina haja uendelee kuniambia kitu kingine chochote.
Dada! Mungu wangu.
Nilimleta home.
Nakuchukia sana Zuri. Zuri, nakuchukia kutoka moyoni mwangu. Hivi ni kwa nini ulikuwa una hisia za dhati na Chiko na hukukaa ukaniambia? Na wakati nimesha kueleza kabisa mimi nampenda sana Chiko. Ni mara ngapi Zuri nimekuambia, lakini bado hujajali hisia za dada yako. Huoni kwamba hii inaweza kuleta picha mbaya kati yangu mimi na wewe?
Kweli dada. Nitamani kukuambia ukweli muda sana. Ila kila nilipojitahidi nilishindwa. Nilikuwa sijui ni wapi nitaanzia. Maana nilikuwa naogopa sana kukuona ukiumia. Lakini
Lakini nini Zuri? Lakini nini Zuri? Sasa nikwambie kitu, umeshachelewa. Mpaka hapa ulipofikia umeshachelewa tayari. Mimi nampenda sana Chiko. Sitojali wewe ni ndugu yangu ama la. Niko tayari kufanya chochote kile, ili mradi tu uone jinsi gani mimi nampenda Chiko. Yaani Zuri, I don't care who are you. Lakini mimi niko tayari kufanya chochote kile ili mradi nisimpoteze Chiko. Siwezi kukaa mbali na Chiko kamwe. Futa akilini mwako kama wewe utakuja kuwa na Chiko. Mpuuzi mmoja wewe.
Waswahili wengi wanasema mtu hawezi kupoteza furaha yake mwenyewe. Ndivyo ilivyo kwangu dada. Maneno yako yamekuwa ni machungu zaidi kwenye moyo wangu. Maumivu yako nayahisi mara mbili ya vile unavyoyahisi. Mimi siwezi kukupoteza wewe, kwa sababu najua wewe ni furaha yangu pekee niliyobakiza kwenye dunia. Bila wewe mimi siwezi. Nitakuachia Chiko, nitamwacha upande wako ili mimi nibaki na wewe. Baki na mimi mpenzi wangu, wewe ndio furaha Wewe Zuri, una matatizo gani? Yaani umeniita nimekuja hapa, hauzungumzi chochote tu, unazunguka zunguka tu. Una nini wewe? Nisikilize kwa makini. Kama una jambo la msingi la kuzungumza au una mada maalum, naomba niondoke. Maana na mambo yangu kibao kufanya huko nimeacha kwa sababu yako wewe. Wewe Zuri. Zungumza sasa, shida nini?
Tati.
Fiona, hivi unajua wewe na ndugu yako mnanishangaza sana. Hivi mnajiona mna akili sawa sawa kweli? Usiniangalie hivyo vibaya, mimi nakwambia unakosea, afu ni mtu mzima. Hivi huyo Zuri anaanzia wapi kumtamani shemeji yake? Mnajua damu mzito kuliko maji, mtauana. Afu ni nuksi na laana mnajipa. Mnajipa mikosi ndani ya familia. Hivi mfano ndugu zenu au watu wenu wa karibu kama sisi hapa, tunajisikiaje? Au inaleta taswira gani? Hebu acha bwana, tufanye kazi. Kama vipi, mimi naomba nikushauri kitu kimoja.
Huwezi amini. Dada anajua kila kitu kwa sasa. Anamaanisha anajua kila kitu kinachoendelea kuhusu mimi na Chiko. Nachanganyikiwa, yaani hujui tu rafiki yangu na da.
Ah, wow.
Unacheka? Serious? Yaani hili jambo ni la kucheka Tatiana? Rafiki yangu unazingua kweli kinoma.
Sasa Zuri, wewe ulitaka mimi nilie au nianze kuzunguka zunguka kama ulivyokuwa unazunguka? Eti. Yaani mimi naona ndo fursa, ndo wasaa ambao tulikuwa tunausubiri. Nilikwambia kila wakati, mwambie huyo dadako ukweli, ukakataa. Sasa hilo ameligundua, inabidi wewe ndio ufunguke kila kitu. Yaani ni njia nyepesi amekufanyia. Kwa hiyo mama, wewe ni kukaa chini na huyo dadako kipenzi, umueleze moja, mbili mpaka mwisho. Kwa sababu wewe na Chiko wote mna hisia moja, na sio kwa dada yako. Hilo unalifahamu, hilo unajifanya kipofu.
Umesikia Fiona? Muite mdogo wako Zuri, ongea naye, mwachie hayo mahusiano. Wewe utapata mwanaume mwingine anayekufaa, sio hii pasua kichwa. Hiyo ni pasua kichwa, mtajikuta mnatiliana sumu. Afu yule ni mdogo wako, mnakaa nyumba moja. Ni chuki ya aina gani hiyo mnataka kujiwekea? Yaani ninachokuomba, achana na huyo mwanaume, mwache huyo Zuri aendelee naye, tufanye ishu zetu zingine. Wanaume wapo bwana, kwani kitu gani? Ye nani? Au usipokuwa naye yeye wewe unabomoka? Mbona wewe ni binti mzuri tu.
Tuachane na hayo. Vipi lakini bosi wetu anaendeleaje?
Mungu wangu.
Na vipi anakula chakula kweli?
Ama kweli dunia da, ulimwengu ni shujaa. Hivi wewe Fiona una akili kweli wewe? Una akili timamu? Tunaongea kuhusu wewe na ndugu yako, tunaliweka vipi hili swala? Unamtaja tena huyo mwanaume. Ha! Jamani, kweli sikio la kufa halisikii dawa. Hizo ngazi hizo unavyoziona, anaona kama mlima Kilimanjaro, na sijui kama anakula huko aliko. Ha! Pole. Habari ndo hiyo, ukibisha unaandamana. Upo?
Zuri, huu ndo wasaa wako wa kumweleza kila kitu. Kila kitu.
I'm sorry. Sio rahisi Tatiana. Yaani sio rahisi kabisa kama unavyofikiria.
Unaongea kwa sababu hujafanikiwa kumuona dadangu yupo kwenye hali gani. Mimi si vurugwi bure tu hapa. Nachanganyikiwa, nashindwa lipi nishike lipi niache.
Zuri, nakupenda sana. Nakupenda kama unavyompenda dada yako. Kwa hiyo mimi sipendi kukuona ukiwa na huzuni wote ule. Hisia za kweli hazijifichi na nilishakwambia mara kibao, ila hujataka kunielewa. Ona sasa, wewe na Chiko ni mwili mmoja kwa sasa, kwa sababu akili zenu zote zinawaza kitu kimoja Zuri. Na maanisha ya kwamba nyie wote mna matamanio yenu. Kwa hiyo hata usiwe unamfikiria dada yako. Najua sio rahisi, lakini unapaswa kufanya hivyo. Sawa kipenzi? Usiogope. Huu ni muda wako, ufanyie kazi.
Nilimleta home, tukakaa wote watatu, kicheko kikaongea kabla ya maneno. Sikuwa na hatari, sikuwa na garoba, ila moyo ulishaanza kunisaliti pole pole.
Dada, huwezi amini, nimeshindwa kabisa kulala. Nilikuwa nikikusubiri wewe. Afadhali hata umerudi.
Nilimleta home, tukakaa wote watatu,
Dada,
kicheko kikaongea kabla ya maneno. Sikuwa na hatari, sikuwa na garoba, ila moyo ulishaanza kunisaliti.
Kati yenu nani ana shida na bosi hapa?
Hivyo binti mbona unadharau sana? Kwamba umekosa pa kufagia mpaka uje unifagie miguu yangu.
Kwani si asubuhi watu wanatakiwa kufanya usafi?
Alafu unajua Tony, yani kwa mila za kwetu mtu anapokufagia miguu kama hivi, anakuwa anapoteza deal zote za pesa. Sasa haya mambo gani? Mbona mimi sijakuona vituko kama hivi duniani?
Wewe naye acha ushirikina. Ha? Yaani nilikuwa naona akili timamu, kumbe akili zako ni bogus kama huyo vidredi.
Wewe koma na kiwigi chako hicho ambacho badilishi. Yaani kwanza wewe ni mzembe wa kazi. Kabla watu hawajafika ofisini patakuwa pafagiliwe. Wewe unakuja kufagia watu wameshafika. Yaani ndugu yangu, unajua ningekuwa na sauti kwenye hii ofisi, nisingeweza kufanya naye kazi. Siwezi kufanya kazi na mtu mjinga kama huyu.
Unamkomesha nani wewe? Unamkomesha nani? Ha? Hivi wewe jiangalie, hivi unajionaje wewe? Umeniajiri wewe hapa? Shika adabu yako. Fata kilichokuleta. Mambo mengine hayakuhusu, sawa? Nyo, lione.
Hivi dunia bado kuna watu wa ajabu design hii kweli? Sasa haya ni mambo gani haya Tony?
Kuna changamoto kubwa sana kufanya kazi na Chiko. Hatuwezi kufanya naye kazi kwa staili hii. Na binti mpaka kuwa na kiburi kama hivi, kutakuwa kuna jambo linaendelea. Au Chiko anamkaza.
Atakuwa anamtafuna Chiko. Ashi.
Kiukweli Zuri, mimi sikuwa na namna yoyote ile. Niliamua kumuelezea dadako kila kitu, ukweli wote kuhusu wewe na Chiko. Kwa sababu sura aliyokuja nayo sio sura ambayo nilikuwa nimemzoea hata kidogo. Alikuwa na makasiriko kati ya kwamba ingekuwa ni wewe, nafikiri hata angekuzibua. Kwa hiyo mimi nimemwambia ukweli wote.
Siku umecheza follow. Sijai kuambia Tatiana. Kama po nitaomba kwa Mwenyezi Mungu. Hivi unadhani mimi sura yangu nitaiweka wapi? Hivi Tatiana, unaona imani yangu niliyoitengeneza kwako? Dada yangu naye ni hivyo hivyo. Anakuchukulia kama mdogo wake anavyonichukulia. Siwezi kutia neno sasa hivi pale nikajitetea, kwa sababu tayari ushamwaminisha.
Lakini Zuri, kama dadako anakuamini na mimi pia ananiamini, niliona ndo njia rahisi ya kumwambia ukweli, kwa sababu kila siku nilikuwa nakwambia mwambie ukweli, ulikuwa unashindwa. Kwa hiyo mimi naona nimekurahisishia kazi.
Ah! Umenirahisishia? Umenirahisishia nini hapo Tatiana? Au umezidisha kuniende? Yaani umenirahisishia au umenizidishia chuki kwa dadangu? Yaani umetengeneza njia ngumu tena ya mimi kuaminika mbele ya yule dada. Hivi unadhani nitafanya nini?
Lakini ulitaka mimi nifanye nini? Nimemwambia ukweli. Wewe ulikuwa mgumu kumwambia yule dada yako. Sasa mimi ningefanya nini?
Nilikuwa na sababu Tatiana, nilikuwa na sababu, nilikuwa najua. Nilikuwa najua ni nini kinaenda kutokea. Basi wewe umeamua, si ndio? So haya, sasa hivi mimi naenda namtazama vipi yule? Hivi unajua licha ya chuki uliyotengeneza ni maumivu mangapi uliyotengeneza kwenye moyo wa yule binti? Unajua ni kiasi gani ataumia baada ya ukweli wako uliomwambia? Sijai kulaumu, si ndio? Lakini leo nakwambia umenikosea. Leo umenikosea. Yaani katika siku umewahi kunikosea, basi leo umenikosea. Sijui, yaani hata sijui nikueleze vipi na ujue kwamba umenikosea.
Habari, kwa majina naitwa Chiko, wengi wananifahamu kama mchungaji wa Big Boss, lakini kazi ambazo nimeigiza ni nyingi sana. Lakini mbali na uigizaji, mimi ni MC mzuri sana wa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana sherehe yake na anahitaji mtu wa kusherehesha, basi anaweza wakasiliana na mimi MC Chiko moja kwa moja kupitia nambari zifuatazo: 0755 742 500. Basi utakapopata namba hii unaweza ukapiga simu au ukatafuta WhatsApp, pia inapatikana. Kwa hiyo kama una shughuli yako iwe ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, utakapohitaji huduma yangu basi unaweza ukanitafuta kwa hizo namba. Utakuwa umepata vitu viwili, umepata MC na umepata pia mwigizaji ambaye na tamba sasa.